Moja kati ya stori kubwa sana inamhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hivi si unakumbuka vizuri kwamba Diamond Platnumz hivi majuzi kati alitangaza kuhusiana na kusaidia familia 500 ambazo katika kipindi hiki cha janga la corona mambo mengi yatakuwa yamesimama, biashara nyingi hazijaenda. Kwa hiyo Diamond akajitoa mbele na kusema kwamba atalipia familia 500 kodi ya nyumba ya miezi 3. Ikawa ni kitu kizuri sana, watu wakasifia, watu wakapongeza kwa hatua nzuri ambayo Diamond ameweza kuifikia kuweza kusaidia familia hizo 500 kwa kuzilipia kodi, na alitangaza rasmi kwamba itakuwa ni Jumatatu ambapo atatangaza jinsi ambavyo ataweza kuzisaidia familia hizo 500 kodi ya nyumba ya miezi 3. Sasa kizuri ni kwamba ambacho kimeleta tofauti na hii story na watu kuipokea tofauti pia ni pale ambapo mama watoto zake wawili Zari the Boss Lady ambaye yupo Afrika ya Kusini, ambaye alipata naye watoto wawili, mmoja ni Tiffah lakini mwingine ni Nillan. Amezungumza kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya kuiona hiyo taarifa na kusema kwamba Diamond Platnumz hafahamu chochote kile ambacho kinahusu watoto zake, hajawahi kutoa huduma yoyote, afahamu kile ambacho kinawahusu wanakula nini, wanapata bima za afya kivipi, ama wanalipiwaje ada za shule. Yeye amekalia pia kupata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii na kudanganya watu kwamba analipia familia 500 ili hali afahamu watoto wake wanakula nini, wanapataje bima za afya, wanalipiwaje ada za shule. Diamond Platnumz, hivyo ndivyo Zari the Boss Lady aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni taarifa moja ambayo pia imetrend sana kwa siku hizi mbili ambazo Diamond Platnumz baada ya kutangaza. Sasa kwa mujibu wa hii story ni kwamba Diamond Platnumz tangu aachane na Zari the Boss Lady hajawahi kuhudumia watoto zake. Ndio kitu ambacho kipo, kwa sababu kwa mujibu wa hii taarifa ya Zari the Boss Lady, ina maana Diamond hajawahi kuhudumia familia yake ambayo ipo Afrika ya Kusini. Zari the Boss Lady ndio ameendelea kuhudumia watoto zake, na kwa mujibu wa hii taarifa pia inathibitisha kwamba hakuna uhusiano mzuri kati ya Diamond pamoja na watoto zake, kwa sababu tujaona pia akiwasiliana nao kwa muda, hatujaona Diamond akiwasiliana na mama wa mtoto wake muda ama watoto zake muda sana. Sasa sijajua kama itakuwa ni kitu kizuri ama ni kitu ambacho kinafurahisha pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa story pia kubwa ambayo kwa mujibu wa hii taarifa basi tunaipeleka mjini na watu wanazungumza tofauti sana kusema kwamba Diamond kwa nini apate umaarufu mkubwa, kwa nini awe ana pesa alafu asisaidie watoto zake, kwa nini asitoe huduma yoyote kuhusiana na watoto zake, kwa nini aamue kuchukua umaarufu ama kutafuta kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kulipia familia 500 ama kuonekana kwamba ana uwezo kulipia watu 500 kodi ya nyumba alafu watoto zake ashindwe kuwalipia. Ndo still watu wanazungumza kuhusiana na hicho kitu, lakini pia watu wana connect data na kuhusiana na yeye pamoja na baba yake mzazi Diamond Platnumz. Pia watu wengi wanazungumza na kusema hamsaidii pia baba yake mzazi, kitu ambacho pia watu wanakizungumza na kuconnect na hii taarifa ya Zari the Boss Lady. Inaonekana Diamond pia bado kuna tatizo kwenye familia yake. Hii ni story kubwa sana. Kwa chochote kile unahisi Diamond anachokifanya ni sahihi kutohudumia watoto zake, basi niambie kwenye comment na kuwa ni safi zaidi. Mimi naitwa Yusufu the Brave.